Mr. Speaker, bunge naona iko sawa. Wale watu wa one term na wale watu wa two term mko sawa, lakini mimi nataka kuwaambia hivi, ukisikia mtu Mluya na Mjaluo wanasema one term, ujue wako na kichaa. Unajua umbwa ikiwa na kichaa inaumanga mpaka mwenyewe. Kwa hivyo wale watu ambao wanatuambia hapa kwamba ati Ruto ni one term, nilikuwa nafikiria watauzia mtu mwingine sera, lakini hao wanasema Ruto ataenda nyumbani, Ruto ataenda nyumbani. Hiyo wimbo ati Ruto ataenda nyumbani haitafanya Ruto aende nyumbani. Na Wajaluo na Waluya, for the first time mtachagua president. Mtu asiwadanganya ati wao sijui juu nasikia ati Kalonzo anasapotiwa na Wakamba, nasikia sijui Gachagua anasapotiwa na Wakikuyu, Waluya wanasapoti Natembeya. Au ni watu watatu against William Ruto. Utatoa William Ruto namna gani? So Mr. Speaker, wacha mimi nizungumze kwa hii maneno ya ODM. ODM, wewe unasema formula na unajua tu vizuri una kura. Ungekuwa na kura tungeongea. Mr. Speaker, nataka kuzungumza mambo ya ODM. Na huyu jamaa anaitwa Oburu Odinga. Oburu Odinga alipewa mamlaka ya kuongoza ODM prematurely. Oburu Odinga was not prepared kuongoza ODM. As we speak, watu wa ODM wanajiongoza wenyewe. Oburu Odinga is just there as a puppet. Tuambiane tu ukweli. Unajua Oburu Odinga just from nowhere walimpea hiyo nafasi, lakini hakuwa hata amequalify kukuwa party leader wa ODM. Oburu Odinga hawezi sukuma hizi miamba za ODM zenye mnaona kwa vyama ambazo ziko Kenya hii. ODM iko na wewe tulia.
Cha Oburu Odinga yeye.
Wewe tulia nani? ODM iko na miamba wa soka ambao Oburu kuwasukuma ni ngumu.
Huyo ndio party leader.
Kwa hiyo mimi nasema hata kama Oburu Odinga ni party leader wa ODM, lazima ODM ijipange kuweka party leader mwingine.
Kamau.
Wawache Oburu Odinga apumzike. Wacheni kufanyisha Oburu Odinga kazi ngumu kama hiyo. Ile vita nimeona watu wakisukumana kwa maneno kule Coast, ati Oburu Odinga as a party leader, tulia. Ati ODM as a party leader, yeye ndiye anasukuma ati a balance hao watu ni ngumu. Kwa hivyo ODM lazima wajipange, walete another party leader a replace ODM. This is the reason.
Bana wangu gogo
The reason ni kwamba wewe tulia ndugu.
Walio cha bwana.
Kwa sababu nani alisema ati party leader wa ODM lazima akuwe Mjaluo? Nani alisema ati party leader wa ODM lazima akuwe mzee? Hata hawa vijana wanaweza kuwa party leader na waongoze chama vizuri. Chama kinahitaji ideas. Oburu Odinga anaweza kaa chini atulie. ODM iko na watu kama Simba Arati. In fact, Simba Arati anaweza linda ODM. Bwana, unajua ukiniinterrupt itabidi niendelee.
Bana ongea wewe.
Acha kunisumbua.
Oya nani oya, ngoja ngoja ngoja.
Na kelele muache
Oya nani oya, tusongeni nyuma step mbili, alafu tunyamaze huyu jamaa malize.
Bwana Kidero, Kidero, kara ngis bwana wetako wa makuja ODM.
tafadhali. Bwana, kama wewe si Mjaluo usiongelee mambo ya Wajaluo.
Aha.
Kila mtu aongelee mambo ya Waluo.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, ODM sio chama ya Wajaluo.
Bwana wabro goi.
ODM is a national political party. Na wakati masuala ya ODM yazungumziwa, kila kabila iko na mkono kwa ODM. Therefore they have got every right to discuss matters and issues about ODM. The perception that ODM belongs to Luo Nyanza ndio inaenda kumaliza hii chama. Lazima kila mtu apewe nafasi ya kutoa maoni ya ODM. ODM sio ya watu specific. Oburu Odinga inatakikana hata mwenyewe aresign, aseme ya kwamba miaka yangu imetosha, nataka niende kupumzika.
Bwana jongo cha
Salale, vitisho kwa ODM utawacha.
Lazima chama isafishwe. Hii chama, wewe sio speaker. Tulia. Wewe si speaker. Ngoja, ngoja. Wacha nimalize. Wacha nimalize, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikimaliza. Unajua mkipiga kelele ndio mtu hawezi maliza. Yeah. Mr. Speaker, wakikataa kunyamaza nitaendelea. Nikimalizia, wacha niseme hivi. Members wa ODM lazima wafanye venye Winnie Odinga alisema.
Ah!
Iteni NDC ili muweze kutengeneza decisions kwa ODM.
Omera wewe. Okwenda luo Winnie bwana.
Thank you, Mr. Speaker.
Waluo Winnie we waricho.
Ni sana kwanza, kwa majina ni Dennis Wanjala.
Sauti.
Kitu ambayo mimi nataka kusema ni hii, na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, nataka kuambia Kalonzo Musyoka, nataka kuambia Fred Matiang'i, mtu ambaye anafaa kusimama urais kwa hiyo timu ni mmoja tu, anaitwa George Natembeya.
Hapo sawa, hapo sawa.
Mimi nataka kuambia hapa, sababu nimeona kuna watu wameanza kutupanga ati wanasema ati George Natembeya sijui ati akuwe deputy. Sisi hatuwezi kubali kukuwa deputy ya mtu. Sisi kama watu wa Western hatuwezi kubali hiyo mchezo. Na mimi nataka kumwambia Rigathi, kama Rigathi Gachagua ndiye anapanga hiyo mchezo, atajua kwa umbwa ni nje.
Hey!
Hatutakubali. Mimi nataka kumwambia tu ukweli.
Hey, Waluya wamekataa. Waluya wamekataa.
Tawe.
Sisi kama jamii ya Magharibi ndiye inafaa tuchukue tiketi ya urais.
Ya rais.
Fred Matiang'i aunge mkono George Natembeya.
Correct. Hapo na
Hapo sawa.
Kalonzo Musyoka aunge George Natembeya mkono.
Hapo sawa.
Alafu Rigathi Gachagua aweke mkono. Sasa nimemuona
wewe wacha.
Wacha bwana. Jamaa ako sawa.
Kalonzo anatongoza George Natembeya ati George Natembeya amuunge yeye mkono.
Atatembea.
Mimi nataka kuambia Kalonzo Musyoka, nataka kuambia excuse.
Oria ameingia na uongo.
Nataka kuambia Kalonzo Musyoka, sisi kama jamii ya Magharibi tunataka number 1. Labda Kalonzo ndiye akuwe number 2 ama Fred Matiang'i number 1 ya mtu mmoja.
Wakisema hapana
Na kama watamake mistake wasema ati George Natembeya hawezi kuwa rais wa Kenya, mimi siwadanganyi.
Hey.
hapo.
Mimi sitaki kuwadanganya. Afadhali Ruto aende 10.
Hapo. Aseme ukweli.
Na mimi nasema hapa bila uoga. Sisi kama jamii ya Magharibi tuko wengi.
Rudia hiyo kitu.
Ati saa hii George Natembeya ati anaunga Kalonzo mkono, ati anaunga Fred Matiang'i mkono.
Haiwezekani.
Haiwezi.
Ati yani mimi nauliza Wakisii wako 900,
Hey. Umedharau akili.
Wana kaunti moja.
Wakamba wako 1 million.
Hey.
Sisi 5 million. Tumwage kwa watu hiyo haiwezekani.
Haiwezi, tawe.
Haiwezekani hata kidogo.
Tawe.
Na mimi kama Rigathi, sababu
Tawe.
Tawe.
ngoja. Nimemuona Gachagua, hii mchezo ni ya Rigathi Gachagua, hii
Aende na hiyo DCP.
mchezo ni ya Rigathi Gachagua.
Hatutaki.
Ati ana mangamanga na Kalonzo kule Eastern huko Meru, ati akisema ati Kalonzo ndiye atakuwa rais. Wewe Rigathi, acha nikwambie, mimi huwa nakuunga mkono. Lakini hiyo mchezo kama mnataka kucheza mchezo ya makazi, chezea huko Mlima Kenya, enda huko Eastern, lakini ukikanyaga wesa wewe tutapambana na wewe.
Mlima Kenya. Si huku. Ala, hapo sawa.
Hatutakubali. Natembeya ndio rais wa Jamhuri ya Kenya 2027.
Natembea.
Tembea, tutatembea na wewe.
Natembea.
Na kama Natembeya hatakuwa kwa hiyo meza, Rigathi Gachagua tutavunja hiyo meza na tukufukuze ukwende kabisa.
Hapo sawa.
Na Ruto je, Ruto je?
Hapo sawa.
Sasa mimi nataka kupea William Ruto huyo, tunapeleka nyumbani na Natembeya.
Na Ruto.
Hey, hey, hey.
Hapo sawa, hapo sawa.
Tunapeleka nyumbani.
Western hawataki Ruto.
Hapo sawa.
William Ruto tutapeleka nyumbani na Natembeya. Na kama watapea George Natembeya candidate ya urais, William Ruto aende 10.
Hawataki Ruto.
Mimi sidanganyi.
Tena aende 10.
Kwani sisi kama jamii ya Magharibi, wacha nimalizie.
Tena aende 10 bwana.
Wacha nimalizie.
Malizia Natembeya.
Wacha nimalizie.
Natembea.
Sisi kama jamii ya Magharibi hatujawahi pata nafasi ya deputy president ama urais. Sisi tumepigia ngoja.
Ndio hiyo.
Tumepigia ngoja.
Ngoja aseme.
Ngoja.
Maliza bwana, tutanyang'anya mic.
Hiyo wakati ilikuwa ya Wamalwa. Wacha niwaambie.
Sisi tulipigia kura Mwai Kibaki, tukapigia kura Uhuru Kenyatta,
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
tumepigia kura William Ruto.
Ndio hiyo.
Nani alisema hii Kenya ni ya Mkikuyu na Mkalenjin, ati Mkamba anatoka huko to overtake?
Hakuna. Tawe.
Nyinyi Wakamba tutawapanga, na kama hamtaki potea.
Haiwezi.
Tawe poteeni.